Weekend tulivu kabisa, tupo kwa Kashogi Juice Bar bwana, mzee wa Mkodombwe, mzee wa Simba Sports Club, mshabiki bwana wa kugalagala wa kulialia bwana. Mimi nataka uniambie mpaka dakika za jioni kabisa bwana, bao la Steve Desse Mukwala ilikuwaje bwana jana ile chupu chupu bwana?
Yani haielezeki, unaambiwa haijaisha mpaka iishe. Nadhani jana usemi huu umedhihirika bwana. Nilikuwa nimekaa naangalia mpira, washabiki wa Yanga wengi kumbe wamekaa kimya kimya tu, hawasemi wala nini, wanacheka kimoyomoyo, wasema hao hawana lao hao leo, hawana lao hao bwana. Ni dakika ya 96 ya mchezo kuelekea 97. Kitu alichokifanya Steven Desse Mukwala super sub ni cha kishetani, sio cha kibinadamu. Cha kishetani kwa sababu amepaa.
Unajua kapafu pale pale ile kama Drogba na Bayern kama
Ile nadhani naweza nikawakumbusha wapenzi wa soka kama kweli wanapenda soka. Cristiano Ronaldo wakati yuko Juventus aliwahi kuruka, lakini huyu Desse Mukwala kavunja rekodi ya mchezaji mmoja wa Morocco ambaye alivunja rekodi ya Cristiano Ronaldo, anaitwa El Nasiri. Nadhani uliona katika World Cup. El Nasiri rekodi yake imevunjwa jana na Steven Desse Mukwala.
Rekodi gani aloweka, kafanya nini Mukwala huyu?
Ni sentimita kutoka usawa wa ardhi kwenda juu. Ni sentimita nyingi kumpita nani? Cristiano Ronaldo na El Nasiri. Kwa kweli jana Desse Mukwala katufurahisha sana wana Simba, na maneno ya Ahmed Ali yamedhihirika.
Wa.
Wa. Haruki sana. Wa, kumbe ndio ameruka vile.
Bwana, goli lake sasa limeweza kuwapa pointi 3 na mkizidi kukaa sasa katika zile mbio za ubingwa mkurejea, maanake mnge drop point kidogo mngekuwa mtani anazidi kuwaacha.
Jana Simba wameonyesha sign of maturity ya kukua, wameonyesha sign of real champion. Yani machampion ndio huwa wanatakiwa watoke hivyo. Yani unajua unatoka kipindi ambacho hakuna yeyote ambaye anaweza kutegemea, na watu wote walikuwa wanajua mpira umekwisha. Imebaki kulialia tu. Kuna masoko ya Kigoma na masoko ya mjini Dar es Salaam. Naona masoko ya mjini ndio yamebaki kulialia sasa hivi. Wanalia, oh, mpira ulikuwa umeisha.
Kuna masoko mengine.
Kuna masoko mengine, kuna masoko ya mjini na masoko ya kijijini. Sasa kuna masoko ya mjini, masoko ya mjini ndio wamelia sasa.
Kwa kijijini masoko hayajalia.
Hayajalia, wamelia masoko ya mjini. Eti mpira ulikuwa umeisha, golikipa alipoteza muda mwenyewe. Na mwamuzi ana haki ya kufidia muda aliyopoteza goalkeeper. Ile ni adhabu ya kupoteza muda, ili wajifunze lazima waadhibiwe. Na kitu alichokifanya Desse Mukwala, amewapa adhabu ya golikipa wao kupoteza muda. Ile ndio adhabu wanayostahili kupewa. Masoko ya mjini wameendelea kulia.
Wameliaje?
Refa nini? Acheni kulalamikia marefa. Sisi mlisema tunalalamikia sana marefa. Acheni kulalamikia marefa. Tuendelee na mpira hivi hivi. Tusubiri mpaka VAR itakapokamilika, sisi tuendelee hivi hivi. Leo mtalalamika nyinyi, kesho tutalalamika sisi. Tuendelee hivi hivi kama kawaida.
Leo mtukati kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC. Azam FC michezo mitatu nyuma hajawahi kupata ushindi mbele ya Young Africans. Manake kama atafungwa leo atafungwa kama ulivyofungwa wewe mara 4 mfululizo. Unadhani na yeye anaweza kuvunja mwiko ambao wewe umeshindwa?
Mechi ya leo itakuwa ni mechi ngumu. Hasa itakuwa ngumu sana kwa upande wa Young Africans kwa sababu sio kama ni mahasimu ndio nawaongelea vibaya. Mechi itakuwa ngumu upande wao kwa sababu wametoka kucheza mechi mbili ngumu sana ambazo wameshinda. Kushinda kwao wameshinda kwa goli 1-1 against Coastal Union ya Tanga, tena wameenda kuchezea Arusha, na mechi hii ya pili wameenda kuchezea Tanga.
Zanzibar.
Zanzibar wameenda kuchezea Zanzibar mechi ya Singida Black Stars. Mechi ya Singida Black Stars wametumia nguvu nyingi, hata ushindi wao wa goli 1 walifurahia sana kama vile wamechukua kombe. Ndio ujue ni jinsi gani mechi ilikuwa ngumu. Na sasa wanaenda kukutana na Azam. Azam nao hawataki tena kudondosha pointi kwa sababu wameshafanya makosa, walidraw na Pamba, wakafungwa na Simba, walifungwa na Simba wakaja wakadraw na Pamba. Kwa kweli inasikitisha kama Azam leo watapoteza, na nadhani mechi ni ngumu sana, yoyote anaweza kufungwa, ila mimi nafasi kubwa ya kufungwa nampa Yanga.
Kwa sababu
Kwenye 100 unaweka ngapi ngapi?
Nampa 60 Azam kushinda, 40 nampa Yanga. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uchovu, fatigue. Yanga kacheza mechi ngumu, Yanga kacheza mechi ngumu sana hizi zilizopita, hasa mechi ya mwisho ya Singida Black Stars.
Fatiki.
Wametumia nguvu nyingi, wamepoteza maji mengi mwilini na recover yake ya siku tatu ni ndogo sana. Ama hakika Chamazi Complex, Azam Chamazi patachimbika leo.
Bwana, shukrani sana Kashogi Juice Bar, pazuri. Yoyote atakaye na aje bwana Kashogi Juice Bar. Yes, wapo Kinondoni hapa ni bwana, na huyu ndio Kashogi mwenyewe ambaye mtu bingwa kabisa, mshabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambaye ameipa asilimia 60 klabu ya soka ya Azam FC katika mchezo wa leo ambao wanacheza na Young Africans katika dimba la Azam Complex, ambapo kimsingi ni uwanja wake, lakini leo yeye akiwa ugenini. Hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, muito obrigado, joga bonito football.